Darasa yangu ya leo itakuwa ya kitofauti sana. Natangulia kuomba radhi. Natangulia kuomba radhi kwa sababu darasa yangu ya leo inakwenda katika sehemu nyeti sana. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam Rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi alladhi kana yanamu aynahu wa la yanamu qalbi. Ya ayuha al-ahibatu al-a'izza, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi muhkami tanzilah: in tansuru Allah yansurukum wa yuthabbitu aqdamakum. Qala al-Imam Suyuti rahimahullah: in tansuru Allah ay binasrikum rasulahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam yansurukum ay Allah wa yuthabbitu aqdamakum ay amama a'daikum walau kathura adaduhum. Amma ba'd, ndugu zanguni, kwa rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala tumekutana tena. Yeye Allah ndiye Ar-Rahman Ar-Rahim, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Allah ndiye mfalme wa siku ya malipo. Yeye ndiye atakayesimama kwa kuwaadhibu watu na kuwarehemu watu. Kadhalika katika majini wako watakaoadhibiwa na wako ambao hawatoadhibiwa. Leo darasa yangu ya leo itakuwa ya kitofauti sana. Natangulia kuomba radhi. Natangulia kuomba radhi kwa sababu darasa yangu ya leo inakwenda katika sehemu nyeti sana. Hivyo nisiposema nitakuwa nimebeba dhima kubwa sana. Kama mnavyojua, masala ya dini ni masala ambayo ni wajibu yazungumzwe, na yasipozungumzwa tutakuwa tumeleta khiana. Nianzie katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Katika ishara zake za kujua kwamba Allah yupo, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kakuumbieni kutokana na nafsi zenu wanawake. Lengo nini? Litaskunu ilaiha, ili wanamme wapate kutulia kwao. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Allah akajalia baina ya wawili hawa, mwanamke na mwanamme, mapenzi na huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumi yatafakkarun. Yapo mazingatio katika kauli za Allah kwa watu wenye akili ya kutafakari. Kwa nini nimeleta aya hii? Nimeleta aya hii kwa sababu Allahu azza wa jalla khalaqa kulla shay'in mathna mathna.
Allah kaumba vitu viwili viwili. Katika sisi binadamu wako wanaume na wako wanawake. Katika majini wako wanaume, wako wanawake. Kuna kiza na kuna mwanga, kwa maana ya mchana na usiku, viwili hivyo. Kuna mbingu ambayo tunaikanyaga, kuna ardhi ambayo tunaikanyaga na kuna mbingu ambayo inatuchomozea jua. Kuna jua ambayo inatusaidia katika mambo yetu, mathalan katika kukausha chakula ambacho kinabidi kikaushwe, kadhalika kukausha vazi ambalo limelowana, na uko mwezi ambao unatupa nuru ya kutuangazia pale ambapo tunakosa taa. Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa kulla shay'in mathna mathna. Allah kaumba vitu viwili viwili. Kwa kuwa kaumba vitu viwili viwili, niingie kwenye viwili hivi katika binadamu. Katika sisi wanadamu kuna vitu ambavyo ni muhimu tuweze kuvielewa. Baada ya Allah kutuumba sisi binadamu, kaweka mapambo. Unajua Mwenyezi Mungu kapamba vitu vyake. Ukitazama malaika, Allah subhanahu wa ta'ala wazayyana almalaikatu li Jibril alayhi salam. Allah alifanya mapambo, kawapamba malaika, akamfanya malaika Jibril ndiyo pambo la malaika wote. Ukiachilia malaika, Allah kaiumba mbingu, hakuiacha bure, akaiwekea mapambo. Wazayyana samaa binujumi washamsi walqamar. Allah akaipamba mbingu kwa nyota, jua pamoja na mwezi. Allah kaiumba ardhi, hakuiacha bure. Wazayyana al-ardu biljibalu wal-anharu wal-ashjar. Allah akaipamba ardhi kwa milima, miti pamoja na mabahari. Ushaelewa? Sasa katika sisi binadamu ambao tunazaliwa na watu wawili, min baini sulbi wa taraib, Allah akatupamba sisi binadamu. Katika sisi binadamu yuko kipambo ambao wamepambwa katika binadamu wote ni manabii. Manabii wamepambwa kuliko manabii wote, kuliko binadamu wote. Sasa katika mitume, wazayyana rusul linabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah akapamba mitume wote. Kwa kuwa mitume ni bora kuliko sisi binadamu wa kawaida, Allah akaweka kipambo cha mitume. Pambo lao ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukitazama sasa sisi wa kawaida, binadamu wa kawaida, wazayyana rijali bin nisai wazayyana nisai birrijali. Allah akapamba wanaume, pambo la wanaume ni wanawake na pambo la wanawake ni wanaume. Yeye hapa utoki. Na ndio maana mwanamume ambaye hayupo kwenye ndoa, single, hajaoa, mtazamo wake, thamani yake katika jamii ni tofauti na mwanamume ambaye yupo kwenye ndoa. Kadhalika mwanamke ambaye hajaolewa, mtazamo wake katika jamii ni tofauti na mwanamke ambaye tayari ameshaolewa. Uongo kweli? Kweli. Ukitazama tuna siku 7 katika wiki. Wazayyana al-ayami biyaum al-jum'a, Allah akapamba masiku yote katika siku 7 za wiki. Allah akapamba, kajalia siku moja kuwa ndio pambo la masiku yote. Yaani masiku yote ambayo yapo katika wiki, siku 7 za wiki, siku moja tu ndiyo pambo katika siku zote, nayo ni siku ya Ijumaa. Ukiangalia kunapokuja mchana lazima usiku uje, na japokuwa usiku utakaa vipi, lazima jua litachomoza. Wazayyana layali bilailatul qadr, ni usiku zote ambazo zinazomkuta mwanadamu katika maisha yake. Allah akapamba juu siku zote, akaweka usiku huu mmoja ndio pambo na bora, ambao ni usiku wa Lailatul Qadr.
Huo ni usiku wenye heshima. Tuna miezi ambayo inatupa kukamilisha mwaka. Wazayana shuhuri bishahru Ramadhan, Allah akapamba miezi 12, akaweka mwezi mmoja ndiyo pambo la miezi 12, nao ni mwezi wa Ramadhan. Mmenielewa hamjanielewa? Khalaqa kulla shay'in mathna mathna, Allah kaumba viwili viwili. Na ndio maana hata katika sisi wanadamu wa kawaida ambao si manabii, yaani sisi ni viumbe wa kawaida ambao Allah ametuumba na akatupa amri ya kufanya ibada. Ubora wetu unakuja tu kwa ucha Mungu. Yaani tukionekana hapa tulipo, yaani sisi tuko sawa. Hapa tulipo tuko sawa, hakuna bora zaidi ya mwingine isipokuwa yule ambaye ni mcha Mungu kuliko mwenzake, ndiye bora kuliko mwingine. Na hapa hatujuani kwamba nani mcha Mungu, nani si mcha Mungu, hatujuani, bali Allah ndiye anajua. Na ndio maana akasema la tuzakuhu anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, msijitukuze ucha Mungu, msijitambe sana nyinyi mna imani, bali Allah anajua nani mwenye imani kati yenu. Tumswalie Mtume. Ndugu zangu katika imani, naingia sasa katika topic. Kwa nini nimegusia aya iliyopo katika surati Rum, nisipodanganyika, ambayo Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Katika ishara zake Allah akakuumbieni wanawake. Aya hii Allah anazungumza na wanaume, yaani nyinyi wanaume, ili muweze kufahamu uwepo wa Allah, ili muweze kutambua ishara ya ukubwa wa Allah, kakuumbieni nyinyi kutokana na nafsi zenu wanawake, kama ilivyokuwa kwa Adam, aliumbwa peke yake. Sasa Allah akakata ubavu wa Adam akajalia mwanamke, na sisi tumeumbiwa kutokana na nafsi zetu wanawake. Maana yake mwanamke yeyote ni sehemu ya mwanamume, na ndio maana ukitazama katika lugha ya Kiingereza mwanamke anaitwaje? Kwa Kiingereza mwanamke anaitwaje?
Woman.
Woman. Ah? Si ndio? Na mwanamume anaitwaje?
Man. Man.
Man au man, si ndio?
Man. Man.
Kwa Kiingereza mwanamke anaitwa woman au women, si ndio? Na mwanamume anaitwa man au man, si ndio? Hebu tazama kwenye jina la mwanamke ambaye ni women au woman. Kuna sehemu hizi. Sehemu ya kwanza ni wu, si ndio? Na sehemu ya pili nani? Man. Kwa hiyo mwanamke yeyote ni sehemu ya mwanaume, na ndio maana nimechukua fursa hii ili niweze kuwahusisha katika darasa hili. Kwa hiyo wanawake wanatokana na wanaume. Sasa Allah anaendelea anasema hivi, wajaala bainakum litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia kwao. Yani Allah anajua mwanamme ni kiumbe ambaye hajatulia. Naomba mnielewe vizuri eh? Mwanamme ni kiumbe ambaye hajatulia. Kwa nini hajatulia? Kwa sababu mwanamme amepewa majukumu mengi sana katika maisha yake kuliko mwanamke. Kutokana na majukumu aliyonayo mwanamme, ili mwanamke aweze kukaa alale usingizi mzuri, lakini mwanamme atafute pesa ya kulipa renti. Uongo kweli? Hata kama mwanamke atatafuta yani anafanya kusaidia, kwa sababu mwanamke ni msaidizi wa mwanamme. Majukumu yote yamepewa mwanamme. Ndio maana hata masala ya mapishi hajaruhusiwa mwanamke aje apike. Yaani mwanamke aliumbwa kwa ajili gani? Mwanamke aliumbwa tu kula, kulala na kuswali. Full stop. Yaani masuala mengine yote yeye mume wake akamletea, na kama hajaolewa atafanyiwa na wazazi wake. Kazi yake ni nini? Kula, kulala na kuswali. Sasa akishaenda kwenye ndoa, pale kwenye kulala ndo kutakuwa plus itaongezeka. Lakini mwanamke, ukiona mwanamke anatoka kufanya kazi, sheria ya Kiislamu inamulika tochi, Kuna vigezo ya mwanamke. Hiyo kazi unayofanya inabidi iangaliwe. Hii kazi ikoje? Kama ni kazi ambayo haiko kisheria, unaambiwa hufai kufanya hii kazi, ni haramu kwako mwanamke, tofauti na mwanamume. Sasa kwa kuwa mwanamume anaye majukumu mengi ya kufanya, mwanamume anapambana kutafuta maisha, mwanamume anapambana kusomesha watoto, mwanamume anapambana mpaka atulize fikira zake ili aweze kupata nguvu za viuno za kumtia mkewe mimba. Yaani mwanamke asiporidhika lazima kutakuwa vurugu katika ndoa. Kwa hiyo mwanamume huyu inabidi ajipige kisaikolojia kwamba nikienda nyumbani lazima nitulie vizuri na mke wangu apate kuridhika. Asiporidhika nitasaidiwa. Sawa eh? Sasa Allah akasema kwa kuwa nyinyi wanaume mnayo mengi ya kufanya, majukumu mlionayo ni makubwa, nimekuumbieni wanawake ili mpate kutulia kwao. Mwanamke kazi yake ni kumtuliza mwanamume. Sasa Allah anaendelea anasema, wajaala bainakum mawadda wa rahma, na nikajalia baina yenu mapenzi na huruma. Hapa kuna vitu ambavyo inabidi mvielewe. Allah amejalia baina ya mume na mke mapenzi na huruma, mapenzi ambayo tukienda katika mtazamo wa kawaida kama tulivyozoea. Hapa kuna watu wamesoma madrasa, kuna watu wanakwenda chuo, wanasoma madrasa vizuri, wanafundishwa Qur'an, hadithi, hata lugha ya Kiarabu. Nitauliza swali, mapenzi kwa Kiarabu yanaitwaje? Naam, kwa wale ambao wameenda chuo wakasomeshwa madrasa, mapenzi kwa Kiarabu yanaitwaje? Mahaba, eh? Mahaba wal mahbub. Mnapendaga hivyo nyie? Mapenzi kwa Kiarabu yanaitwa mahaba, ni mapenzi. Kadhalika Allah hakutumia neno mahaba kwamba wajaala bainakum mahabbatan wa rahma, kwamba nimejalia mapenzi na huruma. Hapana, Allah akatumia wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, nimejalia mapenzi. Kwenye mapenzi Allah akatumia neno mawadda. Mawadda ni mapenzi, mapenzi ambayo ni tofauti na mahaba. Mahaba ni mapenzi ambayo unaweza ukampenda yeyote, unaweza ukampenda yeyote atakayekaa mbele yako, lakini ni mahaba, ni mapenzi. Mfano, mwanamume anaweza akampenda mwanamume mwenzake mapenzi ya kawaida kwa marafiki. Mwanamke anaweza akampenda mwanamke mwenzake wakawa marafiki, mapenzi yao yakawapeleka kuwa marafiki. Yaani ni mapenzi, ni mapenzi tu. Lakini mawadda ambayo Allah ametumia katika aya hii ni mapenzi ambayo mwanamke haruhusiwi kumpa mwanamume yeyote isipokuwa mume wake halali. Yaani dada, mawadda ambayo Allah amejalia kwako, huruhusiwi kumpa kaka yako mapenzi hayo, huruhusiwi kumpa baba yako mapenzi hayo, huruhusiwi kumpa mjomba yako mapenzi hayo, ila unaruhusiwa kumpa mwanamume tu ambaye amekula shahada ya ndoa na wewe. Kadhalika mwanamume, mawadda ambayo Allah amejalia kwake haruhusiwi kumpa mwanamke yeyote isipokuwa aliye halali kwake. Haruhusiwi kumpa mama yake, haruhusiwi kumpa dada yake, haruhusiwi kumpa shangazi yake, haruhusiwi kumpa mwanamke yeyote isipokuwa yule aliyechukua shahada ya ndoa na yeye. Mmenielewa? Hamjanielewa? Kisha Allah akajalia huruma. Baada ya kuwa kuna mapenzi, kukawa na huruma. Ule huruma ambao unapatikana hapo una mambo mengi sana. Nikiendelea kuchimba chimba nitazidi kwenda mbali zaidi. Narudi katika mada. Baina ya wawili hawa, mwanamume na mwanamke, baina ya wanaume hawa, mwanamume na mwanamke ambao tayari wapo kwenye ndoa, kuna baadhi ya mambo mengi sana ambayo yanaleta mashakili. Moja katika haya, nadhani shekhe wangu alikuwa akielezea masala ya husna kabla sijafika mimi, sio? Alikuwa akielezea masala ya husna, na mimi niko mle mle kwa sababu haya ambayo nakwenda kuyazungumza athari yake yanatokana na husna.
Moja katika hayo, kama Allah keshajalia mapenzi baina ya mwanamke na mwanamme, lazima mapenzi yale yashike hatamu kwa wawili hawa, lazima mapenzi yale yafuate na yawe mara kwa mara. Yaani asitokee mmoja aseme kwamba sijisikii kukaa faragha na wewe, asitokee hata mmoja. Awe mwanamke asimwambie mume wake sijisikii, na mwanamume asimwambie mke wake sijisikii. Yaani wakati wote ule, isipokuwa tu katika zile nafasi ambazo zimekatazwa, kama vile mwanamke akiwa maadhura, akiwa katika damu za hedhi haruhusiwi kufanya tendo. Kadhalika akiwa katika nifasi, kadhalika haruhusiwi kufanya tendo, na hata akiwa katika damu ya maradhi haruhusiwi kufanya tendo. Lakini katika mazingira yoyote anaruhusiwa kukaa faragha na mwenza wake. Inakuwaje baadhi ya wanandoa au baadhi ya wanawake, kuna pahala mwanamke anaweza kaishi takriban mwezi, miezi miwili, anakuambia mimi sina hisia. Sawa, sina. Hili ni tatizo kubwa sana kwa wanawake. Kadhalika anaweza akajitokeza mwanamume au anaweza akawepo mwanamume ameishi kwenye ndoa, anaiwezekana mwezi, wiki, akawa hana hisia kadhalika. Sasa hisia za mwanamume zinahusiana na nguvu za kiume, kwa sababu mwanamume hisia zake ni nguvu za kiume, na mwanamke hisia zake ni kule kuhisi kufanya tendo na mwenza wake. Maana mwanamke yeye ni mpokeaji na mwanamume ni mtoaji. Inakuwaje haya yanatokea? Ziko sababu ambazo zinazopelekea baina ya wanandoa hawa kutoweka kwa mawada ambayo Allah kesha yajalia. Moja miongoni mwa kutoweka mawada ambayo Allah tayari kesha yajalia ni kuwepo kwa husda. Husda ni maradhi. Husda maana yake kijicho, hasad, ambayo Mtume anasema al-ainu haqu, kijicho ni kweli kipo. Yani chuki, husda, kijicho kipo, na ukijifanya unapuuzia, utajua kwa nini kuku hatoki jasho pindi utakapohusudiwa. Na ukisema mimi bwana kijicho sikijui bwana, wewe hujahusudiwa. Mtume anasema lau kana shay'un sabaqa alqadar, lau kungelikuwa kitu ambacho kinatambuka kadari ya Allah, ingelikuwa ni husda, kijicho. Yani kadari ya Allah mnaijua, kadari ya Allah, yani kungelikuwa kitu kinachoitambuka kadari ya Allah, ingelikuwa ni kijicho, maradhi ya husda. Lakini hamna kinachopita kadari ya Allah. Kadari ya Allah siku zote iko juu, lakini kijicho ni ugonjwa mbaya sana ambao ukikunasa ugonjwa huo, wallahi mama yangu, dada yangu, kaka yangu, baba yangu, bila shaka utatambaa kwa magoti badala ya kutembelea na visigino. Kwa nini niko hapa leo? Nakwenda kuyagusa matatizo ambayo mnayaficha na hamtaki kuyaelezea. Moja katika sababu za husda ambazo ni maradhi, kwa sababu watu wengi wanadhani nimehusudiwa, ndiyo maana nikifanya biashara, biashara yangu haiendi. Nimehusudiwa, ndiyo maana nikishika pesa, pesa zangu hazikai. Ni kweli ni husda, lakini husda hii inaleta maradhi. Husda inafarakanisha, husda inaharibu. Moja katika husda, miongoni mwa maradhi ya husda ni tatizo la upungufu wa nguvu za kiume ambazo zimejaa kwa wanaume wengi. Naanzia hapa. Yaani ukisikia takwimu inatangaza Kwamba 100% katika 100%, 70% wako wanaume ambao wako kwenye mapungufu ya nguvu za kiume na 30% wako vizuri katika jambo hilo. Elewa ya kuwa wale ambao wapo kwenye 70% wameathirika na tatizo la husda. Kwa nini? Kwa sababu ukiachilia mbali kutumia dawa, ukiachilia mbali kujituliza kifikra, sisi wanadamu viko vyakula ambavyo Allah ametujalia tukila vinazidi kujenga miili yetu, sawa eh? Ambapo ukitazama maisha ya hivi sasa na maisha ya zamani kuna utofauti mkubwa. Hili linachangia na husda. Inakuwaje husda hizi zinawapokonya wanaume kitu muhimu kama hichi? Kwa sababu duniani tupo wawili, sawa, na hajulikani mwanamme ana upungufu wa nguvu za kiume au yuko imara katika nguvu za kiume ila anapobalehe. Uongo kweli? Na hajulikani mwanamke anazo hisia au hana hisia ila anapobalehe. Uongo kweli? Kweli. Na utajuaje kipimo hichi? Lazima kuwepo mwingiliano wa wawili hawa baina ya mwanamume aliyebalehe na mwanamke aliyebalehe. Inawezekana mmoja akasema mimi sipo sawa, kwa sababu ya mmoja kuonekana ipo juu kuliko mwingine. Akina mama, miili yenu kwa asilimia kubwa sana, kwa asilimia kubwa sana inahifadhi maradhi yatokanayo na husda kuliko wanaume. Akina mama, miili yenu kwa asilimia kubwa sana inasibiwa na matatizo yatokanayo na sihiri kuliko wanaume. Hata ukiangalia katika maradhi ya kawaida, ukienda kwenye sayansi, infection, maradhi ya fungus, sawa eh? Mwanamume aliyeugua ugonjwa wa infection hagunduliki haraka, yani hajihisi haraka kwamba ana ugonjwa huo, tofauti na mwanamke. Uongo kweli? Yaani mwanamke anajigundua mapema kwamba ana infection kuliko mwanamume. Uongo kweli? Kwa hiyo wanawake, miili yenu ni tofauti na wanaume kwa asilimia kubwa sana. Kutokana na hali hiyo, inakuwa sababu kubwa ya kuwepo ambukizo litokalo kwenu wakina mama kuja kuwaambukiza wanaume mpaka wanafikia katika mazingira ya kuwa katika hali hiyo. Najua bado hamjanielewa. Naanza sasa. Mwanamke yeyote aliyebalehe, mwanamke yeyote aliyebalehe, ishara ya kujihusisha kwamba mwanamke fulani amebalehe ni kuona damu ya hedhi. Na damu ya hedhi kwa mwanamke aliye salama, naomba mnielewe vizuri, damu ya hedhi kwa mwanamke aliye salama, anapotokwa na hedhi, hata ye mwenyewe hajihisi kuwa hedhi zimetoka, ila tu atashtukia ameshaanza kuteremkiwa na ubaridi fulani wa damu katika miguu yake. Akiwa haraka anaweza kujigundua mapema, tofauti na asilimia kubwa, kwa sababu hakuna hadithi inayosema kwamba mwanamke atakapoona hedhi kwanza inabidi aanze kuumwa tumbo au kiuno. Ziko hadithi zinazoelezea mwanamke yeyote anaposhika mimba, wakati wa kujifungua ukifika, mwanamke huyu atazaa kwa uchungu. Hapa tumeridhika kwa sababu Mtume keshatuambia, lakini hamna hadithi inayotuambia mwanamke kabla ya kuona hedhi inabidi aanze kwanza na maumivu ya kuumwa tumbo au kuumwa kiuno. Tumsalie Mtume. Mwanamke aliye sawa, hedhi zake zinapotoka haisi maumivu. Endapo utajiona tu unaanza kuumwa maumivu, moja kwa moja wewe uko vibaya, yaani kuna tatizo kubwa sana kwenye mfumo wako wa hedhi. Tatizo hilo ni lipi? Tatizo hilo linatokana na maradhi, kwa sababu hususan ni maradhi kama tunavyozungumza, zinatokana na maradhi ambayo maradhi yale kwa asilimia kubwa sana yanakwenda kuziba mifereji ya hedhi ya mwanamke. Yaani ukishajiona tu wewe unaumwa tumbo au kiuno mpaka kuona hedhi, mifereji yako ya hedhi haiko wazi, imeshazibwa. Hedhi ni kitu ambacho kipo katika maumbile ya kibinadamu, lazima mwanamke atoke na hedhi. Hivyo kwa kuwa hedhi zipo katika maumbile, zinapokuja zinakuta njia yake imezibwa, zinaanza kutumia nguvu ya kupush, kwa sababu ni kitu ambacho kipo katika maumbile. Sio, umenielewa? Ni kitu ambacho kipo katika maumbile, lazima mwanamke atokwe na hedhi. Kwa zikija zinakuta njia imeziba, hedhi zinaanza kutumia kupush, zinaanza kutumia nguvu kupasua njia. Yaani yale maumivu unayohisi ima kiuno au tumbo yanatokana na msukumo wa hedhi kutafuta njia ya kutoka. Sasa hedhi zikishatoka, inawezekana utaumwa siku moja, siku mbili, ama utaumwa siku tatu. Zikishatoka, inawezekana ukatokwa na hedhi zilizoganda kama maini, ama ukatokwa na hedhi zenye vidonge vidonge, inategemea. Na mwanamke yeyote ambaye yupo kwenye tatizo hili hatokwi na hedhi ambazo ni salama, na hedhi zako zikija laini, basi hedhi zile zitakuja zenye kugandaganda kama makamasi. Umeelewa? Umeelewa? Sijawahi kutokwa na hedhi, lakini najua haya. Tuseme la ilaha illallah, tuseme la ilaha illallah. Hivyo basi, kulingana na jambo hili, mwanamke anaingia kwenye maumivu moja kwa moja, automatically huyu mwanamke mfumo wake wa hedhi umeshahama kutoka katika maumbile sahihi kwenda katika matatizo ambayo inahitaji marekebisho. Sasa basi, ikiwa katika hali hii, hapa ndo tatizo linaanza. Ikiwa katika hali hii yatakuja matatizo matano kwa mwanamke. Yatakuja matatizo haya, misingi ni hedhi, kwa sababu mwanamke yote aliyebalehe kabla ya kuanza kuhisi hisia za kufanya mapenzi huwa anaanza na hedhi kwanza, ndio hisia zinafuata. Sasa ikiwa hedhi yako itakuwa kwenye mfumo huo, tatizo la pili litakalokufuata mwanamke ni kuanza kutokwa na maji katika sehemu zako za siri. Utatokwa na maji, inategemea maji yako yakawa kama maziwa, inategemea maji yako yakawa kama kamasi, inategemea maji yako yakawa ya kawaida kama maji ya mchele. Unajua mchele, unaloweka mchele kwenye maji, unakaa kwa muda mrefu, alafu unatoa yale maji yanabadilika rangi. Inawezekana yakatoka hivyo, au inawezekana yakatoka, yani kama niseme kitu gani labda, yani vitu vyovyote vile vyeupe vyeupe vilivyosagwa sagwa, vibegu vibegu vidogo vidogo vyeupe, sawa eh? Sasa ikiwa yani inategemea itatoka kwa mfumo huo, inawezekana ukatokwa na maji yale, upo kwenye ndoa au haupo kwenye ndoa. Na mwanamke yeyote ambaye anatokwa na maji haya machafu ambayo yana asili ya weupe kama maziwa au kamasi au maji ya mchele, ikiwa mwanamke anatokwa na jambo hili moja kwa moja, mwanamke huyu kama atakutana na mwanamme, naomba mnielewe vizuri, mwanamke mwenye tatizo hili kama atakutana na mwanamme, lazima mwanamme huyu atapata upungufu wa nguvu za kiume. Na hisi bado hamjanielewa. Ngoja we mama uliye kwenye ndoa nikuulize swali. Mume wako amesafiri, unapobaki nyumbani unakuwa na hisia kali sana na mume wako, wewe kweli? Imetokea amekuja, anabisha mlango, yule amekupokea mpaka chumbani, baby njoo, utakula kwanza ndo ule ama utakula ndo ule? Eh? La ilaha Muhammadun. Niliwaomba radhi, mnisamehe, mimi nitaongea leo, niongee.
Mashaallah. Sasa baada ya kukaribisha, umekaa kwa muda mrefu ukimsubiri mume wako, ghafla mume wako mkaingia katika maandalizi ya tendo. Katika kumshikashika mumeo, ukamtazama kwenye sehemu yake kuna michubuko michubuko, kana kwamba ana maradhi ya infection. Sawa? Automatically mwanamke uliyejiandaa na kumsubiri mumeo, moja kwa moja hisia zitapungua, zitaongezeka? Zitapungua. Kwa nini zipungue? Kwa sababu tayari kuna kitu ambacho umekiona na kitu kile kinakutia hofu na mashaka kwamba labda nikiendelea nitakuja kupata jambo hapa. Inaitwa mwana wadudu ametapata na ukimwi. Uongo kweli? Sasa basi, hivyo hivyo kwa mwanamke. Mwanamke anapokwenda faragha, akaenda kwenye maandalizi na mwanamme, awe mme wake au asiwe mme wake, wakakaa faragha. Baada ya kukaa faragha, mwanamme akamuona mwanamke katika sehemu yake kuna uteute wa maji machafu. Tofautisha hisia, hisia ziko wazi, sawa eh? Tofautisha nini? Hisia. Akamuona mwanamke yule ana yale maji machafu ambayo ni mfano wa kamasi au maziwa au maji ya mchele. Automatically huyu mwanamume kisaikolojia hisia zitafanyaje? Zitapungua. Uongo wanaume? Kweli. Sasa ikiwa zitapungua, endapo mwanamume huyu kwa kuwa ni kiherehere, ibilisi keshampanda hadi kwenye gosi, anasema apotelea mbali, akaingia hivyo hivyo. Kitendo cha mwanamume kumwingilia mwanamke ambaye tayari ana tatizo la kutokwa na maji machafu sehemu zake za siri, yale maji yanakwenda kuathiri mishipa ya uume wa mwanamume na kusababisha ulegevu, ulegevu ambao utamsababishia mwanamume huyu kwanza hatakuwa na muda mrefu katika tendo la ndoa. Yaani akimwingilia mkewe ni jogoo ambaye hapandi mtungi, yaani kama jogoo dakika moja pa pa kishamaliza. Naomba mnisamehe. Sasa basi, ikiwa mwanamume dakika moja tu shaingia umemaliza, umeshaathiriwa tatizo hilo. Pili, na ikiwa utalifanya tendo, inawezekana ukafanya tendo mpaka ukaishiwa na ile nguvu bado ukiwa ndani ya mwenzako. Tatu, inawezekana mwanamume ukawa huwezi kulirudia tendo mara moja au mara mbili au mara tatu, yaani utakuwa moja tena, hiyo moja yenyewe nusu dakika, niseme hivyo, wananielewa kweli? La ilaha Muhammadun. Sasa umeshamaliza hiyo nusu dakika yako, pa ushamaliza chali, uwezi tena mpaka kesho, na hiyo kesho yenyewe mpaka ubustiwe kwanza. Si umenielewa? Mjenielewa? Sasa mwanamke ambaye yupo kwenye ndoa na ana tatizo hili, lazima wanafanya tendo la ndoa, ule msuguano wa mara kwa mara unampelekea mme wako kuvunjika nguvu za kiume. Kubali ukatae, kubali ukatae, lazima mmeo anavunja nguvu, na inawezekana akatumia dawa zisimsaidie kwa asilimia kubwa, kwa sababu wewe una tatizo endelevu. Suluhisho lazima yale maji yaache kutoka. Ukishafikia kwenye hatua hizi, hisia ndio zinazomfanya mwanamke aweze kureceive zile nutfatan amshaj, naomba mniradhi, sawa, aweze kureceive mbegu ya uzazi kutoka kwa mwanamume. Kawaida mwanamume anatoa vitu viwili kwenye sehemu yake wakati wa faragha, achilia mbali mkojo, sawa. Ukiachilia mkojo, mwanamume anapokwenda faragha na mwenza wake anatoa vitu hivi. Jambo la kwanza anatoa nutfatan amshaj, mbegu za uzazi, na jambo la pili anatoa manii.
Mwanamume anapokwenda faragha na mwenza wake, kinachotangulia ni mbegu za uzazi. Zile mbegu za uzazi zinatangulia kutoka kabla manii haijamtoka mwanamume. Mbegu zile zinapenya kwenye mitulinga ya mwanamke, zinakwenda kukaa kwenye beseni au kwenye mfuko wa kizazi cha mwanamke. Sasa zile mbegu zikishaenda kukaa kwenye mfuko wa kizazi, zina asili ya kuzunguka kwenye mfuko wa kizazi mara saba, kutoka kulia kwenda kushoto, kama vile watu wanavyozunguka Alkaaba Maka. Sasa katika kule kuzunguka mayai yale ya mwanamume, inategemea kuna yale yatakayoharibika na kuna yale yatakayotungishwa, lakini lazima kuwepo balance. Sasa baada ya mwanamume kutoa zile mbegu za uzazi, kinachofuata ni manii. Yale manii yakiingia kwa mwanamke yanakwenda kuzunguka beseni ya kizazi kwa ajili ya kuweka balance kwenye zile mbegu za uzazi ambazo zinafanya mzunguko kwenye mfuko wa kizazi cha mwanamke. Tumsalie Mtume. Wakati zile mbegu zinazunguka kwenye mfuko wa kizazi cha mwanamke, yale manii yanakwenda kuweka balance. Ndio maana Mtume akasema mwanamume anapomwingilia mke wake usiwe haraka kutoka, hata kama umemaliza. We mzee, na dakika yako moja hiyo, kaa humo humo, usitoke. Mtume kakataza, usitoke. Yaani hata kama umemaliza, kama utalala wewe koroma hapo hapo. Useme la ilaha illallah. Haki ya Mungu. Niliwaomba radhi Hivyo endelee kunisamehe, sawa? Haki ya Mungu nisameheni tu. Nisameheni mwenyewe, mimi mtoto wenu, sawa? Lakini Mwenyezi Mungu ndio kishanipa wadhifa huu, basi nitafanyaje tena? Lazima niongee. Nisipoongea na nikiwa madhambi sikufikisha ujumbe. Sasa mwanamke, mwanamume unapomwendea mwenzako ukamaliza, unatakiwa ukae hapo, kwa sababu kuna kazi inafanyika huko ndani. Lakini wanaume wa wasiwasi, shatoka mimi nimemaliza. Wewe umemaliza wapi? Kaa humo, usitoke. Kaa hapo kama soldier, linda geti hili. Tuseme la ilaha illallah. Sasa basi, naomba mnielewe vizuri. Ikiwa sasa mwanamke umekosa balance kwenye mfuko wako wa kizazi, ukikosa balance, mbegu za uzazi zote katika mzunguko ule zitakuwa zikizunguka, zinazunguka, zinazunguka, mwisho zinaporomoka, zinadondoka, na unakuwa ni mwanamke ambaye wewe ni mzazi, lakini huwezi kutungishwa mimba. Unaweza ukaenda hata hospitalini, unaambiwa dada, wewe ni mzazi, hatuoni tatizo, lakini mimba hamna. Mnisamehe karibia kumaliza, tuseme la ilaha illallah. Sasa basi, utajuaje kama wewe una tatizo la kukosa balance kwenye mfuko wako wa kizazi? Utajua kupitia hili. Wakati umekwenda faragha na mumeo, sawa, alafu mumeo akatoka. Kanuni ya manii za mwanamume kwenye sehemu za siri za mwanamke aliye salama asitoki haraka, yaani asitoki moja kwa moja, asitoki moja kwa moja. Kwanza, dalili ya kwanza utakayogundua kwamba huna balance kwenye mfuko wa kizazi ni pale unapoingiliwa na mumeo. Mumeo akimaliza tu ile haja yake, akisha peace, unahisi mapigo ya moyo yanakwenda mbio, mapigo ya moyo yanapiga pa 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 pa, kana kwamba kuna kitu umefanya alafu unaogopa. Sawa, hiyo ni ishara ya kwanza, na nitakwambia ishara hii inatokana na hasad. Ishara ya pili, mume wako anapotoka ndani yako, yani anapotoka hivyo hivyo, na yale manii yake yanadondoka moja kwa moja. Sijui umenielewa, umenielewa? Yaani bado umekaa chali dada, mwenzio ametoka pia, kule kutoka tu unatokea na yale maji shurr, yanaharibu shuka. Naomba mnielewe, yanachafua nini? Yanachafua shuka. Ni tofauti Yaani wewe una tatizo. Mwanamke aliye sawa katika mfumo wa kizazi akiingiliwa na mkewe, ya, samahani, na mumewe, mumewe akishamaliza akitoka, kwanza yale manii yanakaa dakika 1, 2 hadi 3. Ima huyu mwanamke asimame kitandani kwenda bafuni, katika kule kutembea kwa vishindo vya mwili wake yakaanza kutoka. Inawezekana yasitoke hata anatembea mpaka anakwenda bafuni, anakwenda kujitaharisha kwa mkono wake, yaani anaingiza mikono kuyatoa. Uongo kweli? Inategemea kiuno cha mwanamke kimekaaje. Maana kuna viuno flati, kuna viuno 34. La ilaha Muhammadu haki ya Mungu. Nyie ambao mjaoa myajua haya. Tuseme la ilaha illallah. Sasa ikiwa utakaa hivyo, ni ngumu sana kupata mtoto, ni ngumu sana. Hivyo unatakiwa ushughulikie mapema, na yote haya hutokana na maradhi haya yasababishwa na hasadi ambayo tumekuja kumwomba Allah jioni ya leo atuondolee. Tuseme inshallah, tuseme tena inshallah.
Inshallah. Inshallah.
Hivyo basi kwa mtindo huu sasa ndio kunakuja mwanamke, ikiwa utakuwa ni mtu ambaye yani mfuko wa kizazi hauna balance, kadhalika unatoka na yale maji kwenye sehemu zako za siri, sawa eh? Kadhalika unajisi ovyo ovyo. Kuna mambo manne yataendelea kukutatiza dada. Jambo la kwanza, kukosa hisia. Jambo la kwanza, kukosa nini? Utakuwa huna hisia. Yaani utakuwa ni mwanamke ambaye hisia zako ziko kwa mbali sana. Yaani hata utekenywe, hata ubembelezwe, upo upo tu kagogo mikaidi. La ilaha Muhammadun. Sasa basi, ikifika hatua unakosa hisia, tatizo hili limekuathiri. Jambo la pili, kuwa na maumivu sehemu zako za siri. Inawezekana hata ukiingiliwa unahisi maumivu, hata kama hujaingiliwa kadhalika unahisi maumivu. Pia vile vile utakuwa ni mtu mwenye kupata maumivu kwenye hedhi kila mwezi, na inawezekana ukaona hedhi mara mbili kwa mwezi. Inawezekana ukapitiliza mwezi bila kuona hata miwili mitatu. Pili, utakuwa ni mtu mwenye kuwashwawashwa sana sehemu zako za siri. Yaani ukitumia dawa za infection hazikusaidii. Yaani ni wazi kwamba kinachokuwasha sio infection, bali matatizo yatokanayo na hasad. Tuseme la ilaha illallah. Sasa ikishakuathiri kwa mtindo huu, dada yangu, mama yangu, lazima ndoa yako itakuwa na migogoro. Lazima ndoa yako itakuwa na migogoro. Hivyo basi, akipenda Mwenyezi Mungu, lengo letu ni kuwasaidia na tumekuja kuwasaidia. Asilimia kubwa ya wanawake wako hivyo, asilimia kubwa ya wanawake wako hivyo. Hivyo basi, nitakupeni utaratibu namna gani mnavyoweza kupata msaada. Tuseme inshallah, tuseme tena inshallah.